Wakazi wa kata ya Munzeze wilayani Buhigwe mkoa wa Kigoma wameamua kufyatua matofali kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya ambacho kitahudumia wakazi wa vijiji vitatu na kuondokana na adha ya kutembea umbali mrefu kufuata huduma za dharura hususan kwa wajawazito. Hayo yamebainika wakati wa uzinduzi wa ufyatuaji wa matofali, ambapo wamesema lengo ni kuwa na benki ya matofali ili yaweze kusaidia kukamilisha majengo yanayohitajika ikiwemo vyumba vya madarasa, nyumba za walimu pamoja na kituo cha afya. Tupate taarifa zaidi.
Tunasumbuka sana, maana mgonjwa anapotokea tunapeleka Janda, Kasulu, sometime huduma zinakuwa hazitoshelezi. Tunachokiomba serikali itujengee majengo ya kutosha, lakini pia itupatie na wahudumu.
Mwanamke anapokuwa na mimba akishikwa ghafla, wanashindwa afanyeje usafiri. Tunachoiomba serikali, tunaomba mtuunge mkono kutuletea waganga wenye ujuzi maalum.
Aidha, diwani wa kata hiyo Wilson Ruzibila amesema kujitolea kwa wananchi imesaidia majengo mengi kujengwa kwa gharama nafuu.
Tumejiwekea malengo ya kuhakikisha kwamba tunafyatua tofali za kutosha ili kusudi miradi hii mnao tusapoti kwa kutupa pesa tusiweze kukwama. Tumepanga kuhakikisha kwamba sasa kituo chetu cha afya kinakamilika kwa wakati.
Mkurugenzi mtendaji Anosta Nyamoga na katibu tawala wamesema kituo hicho kilitakiwa kujengwa kwa kiasi cha shilingi milioni 380, lakini ushiriki wa wananchi umesaidia kupungua kwa gharama hizo.
Wananchi wamejitolea sana, wametoa nguvu nyingi, wanashiriki katika kazi pale. Kwa hiyo wamesaidia kuokoa milioni 180, kwa maana kwamba sasa mradi huu utagharimu shilingi milioni 200. Ni kitu kikubwa kama halmashauri kwamba tutaendelea kuwapa miradi mingine.
Itakuwa ni aibu kubwa tusiwe na tofali ya maendeleo ndani ya kijiji chetu. Wewe ukianzisha cha kwako ukafika usawa wa lenta, serikali huwa ina top up.
Mganga wa zahanati ya kijiji hicho Linus Mkonoradi amesema kukamilika kwa kituo hicho itasaidia kupunguza msongamano mkubwa wa wagonjwa, ambapo kwa mwezi wa wagonjwa takriban 600 wanapatiwa huduma ya afya kwenye zahanati hiyo, huku vifaa navyo vikiwa ni kikwazo.
Tunapokuwa najenga kwa sasa hivi wataweka hizo vitu, choo kiwepo, lakini pia iwepo incinerator na iwepo placenta pit, yani shimo la kutupa kondo la nyuma, lakini pia vifaa vya kuzalishia.
Kutoka wilaya ya Buhigwe mkoa wa Kigoma, Majabu Channel 10.